Ambazo anaelezea umuhimu wa maisha ya ndoa ni hii hadithi tuliyosoma kwamba tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yaumal qiyama, kwamba oaneni ili mwe wengi, mkishaoana mkawa wengi nitapata kujivuna kuwa na umma bora siku ya Kiyama. Kwa hiyo falsafa ya kwanza tunayoipata katika mfumo wa maisha ya ndoa kwa nadharia ya Uislamu, maana yake ni kuja kutengeneza familia iliyokuwa bora. Tunafahamiana vizuri eh? Kwa sababu familia ndiyo msingi pekee ambao unaokuja kutengeneza jamii ya watu iliyokuwa bora, jamii ambayo inakuja kutengeneza rasilimali watu wa taifa lililokuwa bora. Katika falsafa nyingine tunasema idha fasadati ziwaj, ndoa inapokuwa imeharibika, fasadatil usra, na familia inafanyaje? Inaharibika. Akiharibika mama, akiharibika baba, na mama anafanyaje? Anaharibika. Na anapoharibika mama, maana yake watoto na wenyewe watafanyaje? Wataharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama ndiyo anasimamia mfumo wa malezi bora ya familia. Kwa hiyo akiharibika mama tu, na familia inafanyaje? Inaharibika. Na ikiharibika familia yako, basi na familia ya mtu mwingine itafanyaje? Itaharibika. Zikaharibika hizi familia, maana yake hauwezi kupata rasilimali watu bora itakayotengeneza jamii ya watu waliokuwa bora. Tumefahamiana vizuri? Unapotengeneza jamii ya watu wabaya, maana yake hauwezi ukafikia yale malengo tarajali ambayo kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na akatuweka katika mgongo wa ardhi hii. Malengo gani? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba majini na watu isipokuwa wafanyaje? Waniabudu. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu ibada zote ambazo unazifahamu wewe, ibada zote ni lazima zinahitaji kutekelezwa na rasilimali watu. Tumefahamiana vizuri? Ili usali, nani ambaye anatakiwa kusali? Si mtu. Tumefahamiana? Anayetakiwa kufunga ni nani? Si mtu. Anayetakiwa kutoa zaka ni nani? Si mtu. Anayetakiwa kusoma ni nani? Anayetakiwa kufanya kazi ni nani? Sasa maana yake unapotengeneza rasilimali watu wazuri, maana yake unatengeneza watu wa kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapotengeneza watu wabaya, maana yake unakuja kutengeneza kizazi kisichojua thamani ya ibada katika mfumo wa maisha yao. Maana yake nini? Maana yake watu wengi watatukia katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuasi kwenda kinyume na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo idha saluhatil ab, baba akiwa mzuri mwema, saluhatil ummu, na mama anafanyaje? Anakuwa ni mwema. Wa idha saluhatil ummu, mama akiwa ni mwema, saluhatil usra, na watoto wanakuwa ni nani? Wanakuwa ni wazuri. Tumefahamiana wazazi wangu eh? Na watoto na wenyewe wanakuwa ni nani? Wanakuwa ni wazuri. Wa idha saluhatil usra saluhatil mujtama, familia ikitengenezwa na watu wazuri, maana yake na jamii itaundwa na watu waliokuwa nani? Waliokuwa wazuri. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo katika falsafa ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ndoa, kwanza huwa takwinul usra, ni kutengeneza familia iliyokuwa nzuri. Haya tukiyafahamu, maana yake ndoa zetu tutazilinda kwa heshima.